Miongoni mwa watu wanaoheshimika zaidi katika jamii ni viongozi wa kidini. Wafuasi wa watu hawa huamini kuwa hawawezi kukosa kutatuliwa shida kutoka kwao, hata kama wengine wamezishindwa. Pamoja na heshima walionayo viongozi hao, hususan wale wa madhehebu ya Kikristo, katika miaka ya karibuni viongozi hao wamekuwa na uwezo wa kutengeneza pesa nyingi kupitia kazi yao. Pengine ndiyo yale yasemwayo katika Biblia kwamba ukimtumikia Mungu utapata mara 100 duniani na baadaye uzima wa milele mbinguni. Ifuatayo ni orodha ya wachungaji matajiri zaidi duniani. Ndani yake wamo wachungaji wa Kiafrika pamoja na wengine kutoka ughaibuni. Katika nafasi ya 10 ni Joseph Prince anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 5 za Kimarekani. Joseph Prince ni mchungaji kutoka Singapore ambaye anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5. Mchungaji Joseph hufanya ibada ambazo pia hurushwa mubashara kwenye mtandao wa YouTube, hivyo kupata umaarufu mkubwa sana barani Asia na duniani kwa ujumla. Nafasi ya 9 ni TB Joshua anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 10 za Kimarekani. TB Joshua ni mzaliwa wa Nigeria na anatajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10. Kwa Nigeria, mchungaji huyu ni maarufu kama nabii na ana watu wanaomfuatilia kwenye mtandao wa Facebook zaidi ya milioni 1.5. Namba 8 inashikiliwa na Billy Graham anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 25 za Kimarekani. Huyu ni mchungaji wa Kimarekani na moja kati ya wachungaji wenye umri mkubwa zaidi. Alizaliwa mwaka 1918 na kusomea masomo ya anthropolojia ya Biblia. Anaripotiwa kuwa na waumini wanaomfuatilia zaidi ya bilioni 2.2 na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 25. Namba 7 ni Kenneth Copeland anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 25 pia za Kimarekani. Anafahamika sana kwa ujumbe mkubwa wa mahubiri yake ambayo ni mafanikio na utoshelevu. Kabla ya kuwa Mkristo alikuwa mwanamuziki, kazi iliyompa mafanikio makubwa zaidi. Moja ya nyimbo zake ni pamoja na Pledge of Love aliyofanya mwaka 1957 na kuingia kwenye chati bora za Billboards na kushika nambari 17. Yeye na familia yake wanaishi katika nyumba yenye gharama ya dola milioni 6.3. Nafasi ya 6 ni Creflo Dollar anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 27 za Kimarekani. Creflo ni mchungaji wa Marekani na kama jina lake lilivyo, mchungaji huyu anamiliki gari ya thamani aina ya Rolls Royce na nyumba tatu za gharama ya dola milioni 2.5. Mwaka 2013 alishtakiwa kwa kosa la kumshambulia mwanaye wa kike, lakini baadaye kesi hiyo kuachwa kwa madai ya kutatuliwa kifamilia. Namba 5 inashikiliwa na Enoch Adeboye anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 39 za Kimarekani. Mchungaji huyu anapatikana nchini Nigeria. Kanisa lake la Redeemed Christian Church of God lina matawi 14,000 ndani ya Nigeria pekee na katika nchi nyingine matawi 100. Namba 4 ni Benny Hinn anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 42 za Kimarekani. Mchungaji huyu pia ni Marekani. Mafundisho yake ni kuhusu imani na uponyaji. Anaripotiwa kuwahi kuchunguzwa na serikali ya nchi hiyo kwa kashfa ya kutolipa kodi. Nambari 3 inashikiliwa na Chris Oyakhilome anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 50 za Kimarekani. Mchungaji Chris ni miongoni mwa wachungaji matajiri kutoka barani Afrika ambaye anatokea Afrika ya Kusini. Tofauti ya kuwa na waumini wengi kwenye matawi ya kanisa lake, mchungaji huyu pia anamiliki matawi ya kazi na misaada na elimu. Anamiliki vituo vitatu vya television ambavyo vinapata watazamaji hadi milioni 2.5 kila siku. Namba 2 ni Bishop TD Jakes anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 147 za Kimarekani. Askofu huyu anatokea nchini Marekani, anaongoza kanisa la Potter's House. Amewahi kuonekana na marais wa Marekani kama George Bush na Barack Obama, ambao kwa nyakati tofauti wamemsifia mchungaji huyo kuwa mwaminifu. Namba 1 ni Bishop David Oyedepo anayekadiriwa kuwa na utajiri wa dola milioni 150 za Kimarekani. Huyu ndiye mchungaji tajiri kuliko wote duniani ambaye anamiliki kanisa linalojulikana kama Winners Chapel. Kanisa lake ndilo kanisa kubwa kuliko yote duniani ambalo linachukua zaidi ya waumini 50,000 kwenye ibada moja. Kanisa lake lina matawi katika nchi 45 barani Afrika, ikiwa ni pamoja na mengine yaliyoko nchini Dubai, Uingereza na Marekani.